Hebu shika chakula chako. Ndiyo mwana Kambangwa, kama nilivyokuahidi pale mchana kwamba hizi shughuli zinafanyika usiku. Ehe. Sasa mzigo uko humu katika PAKACHA. Nikikukabidhi huu mzigo, hakikisha kila kitu kinakuwa sawa, na huu mzigo utaupeleka chooni. Kwa siku utakuwa unampa unga kilo 1, ndiyo chakula chake. Tumeelewana?
Kuelewa vizuri.
Hautakiwi kuogopa Kambangwa, hii ndiyo pesa, sawa sawa. Huu ndio utajiri. Nyosha mkono Kambangwa, kuwa jasiri bwana.
Akiona mke wangu,
Mke wako hawezi kujua chochote na wala hawezi kuona, labda ukosee masharti. Nenda kauweke.
Asma mdogo wangu, nilistuka sana baada ya kusikia jina la Mlamba. Hivi wewe mara ngapi mimi nakukataza kuhusu Mlamba? Wewe ina maana unamjua Mlamba kuliko unavyomjua mimi?
Dada, mimi simfahamu Mlamba kama unavyomfahamu wewe. Lakini Mlamba aliniambia atanioa.
We koma. Hivi hapa kijijini amepita na wangapi atoke kuja kukuoa wewe? Hao wote ameshawaoa. Usiolijua anakuchezea kama anavyowachezea hao wa huko. Na usiokijua Mlamba ni mshirikina. Tena wewe wote yeye na familia yake. Na sitaki uniletee habari za kishirikina shirikina hapa nyumbani kwangu. Umeshaelewa? Tena koma kabisa.
Kambangwa, kuwa makini. Sharti la kwanza, leo siku ya kwanza nilipokabidhi mzigo, usije ukalala na mkeo, na siku ya mwisho, yani ile siku ya saba, pia usije ukalala naye mkeo. Na sharti la tatu, hakikisha kile inapofika asubuhi, wewe ndio wewe wa kwanza kuingia chooni. Umenielewa vizuri? Umeelewa. Usiku mwema.
Lakini dada, hakuna mwanaume ninayempenda zaidi ya Mramba.
Wewe usitaki kunichanganya, umeshanielewa eh? Sasa kuna haya mawili, naomba uchague moja, kuwa na Mramba au kuishi na mimi dada yako. Na unapomchagua Mramba, mimi na wewe udugu tena umekufa, utatafuta pa kwenda, sio hapa. Na ukifuata maneno yangu, sitaki kusikia tena jina la Mramba hapa nyumbani kwangu. Mramba, Mramba, Mramba nani? Yaani tukio kukoe karagosi mmoja wewe. Usitaki kuniletea habari za kishirikina mimi hapa nyumbani kwangu.
Jana usiku baba aliondoka na pakacha, nikadhani anaenda kulitupa. Leo naamka asubuhi nilikuta tena pale pale. Mbona sielewi?
Chonde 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 chonde. Mwalongo. Mwalongo. Ningani bipano. Ni bipano nitenda tambiko. Mana kubi mundu yoyote ywa. Apalotenda salango pasengo wangu pano. Baili mpate ya kumpata. Kaskazini, mashariki, magharibi, nendokoya. Munzimami ile swala lyangu ile. Mpaka saa ino. Mana kubi mundu yoyote ywa apala usa pa pasengo. Asulike, awe kabisa. Ngani kabisa kabisa. Kila lisoma pano pano we. Ngani, ngani kabisa kabisa.
Blaza, kwa nini ni mshirikina?
Hapana. Mimi sio mshirikina.
Na kama sio mshirikina, hapo unafanya nini?
Ndugu wangu, kitu ambacho unatakiwa ukijue, hiki ninachokifanya hapa, nafanya kazi za utamaduni wa kabila letu na mila na desturi zetu. Umeelewa vizuri? Na hata hapa kijijini unapopaona, sio kwamba wote watu wazuri, hakuna. Hapa kijijini kuna watu wabaya wengi kwa kweli. Kwa hiyo hili ninalolifanya hapa ni zindiko. Nazindika nyumba yangu, nazindika mimi mwenyewe, na ninakuzindika hadi wewe mdogo wangu. Kama kuna mbaya yoyote atakayehitaji kutuchezea, basi azulike. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata wewe katika maisha yako, mimi ndio ndiye kuangalia kaka yako mimi.
Umesema unafanya kazi za kitamaduni. Sawa, ila hiyo tamaduni yako mimi usinihusishe.